Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume 5 mstari wa kwanza na kuendelea imeandikwa, lakini palitokea na mtu mmoja jina lake Anania, pamoja na Safira mkewe, aliuza mali, akazuia kwa siri sehemu ya thamani yake, naye mke wake akiyajua haya, akaleta fungu moja miguuni pa mitume. Petro akamwambia Anania, kwa nini shetani ameujaza moyo wako na kumwambia uongo Roho Mtakatifu kwa kuizuia kwa siri sehemu ya thamani ya kiwanja? Kilipokuwa kwako hakikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa, sehemu ya thamani yake haikuwa katika uwezo wako. Ilikuwaje basi ukaliweka neno hili moyoni mwako? Hukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu. Anania alipoyasikia maneno yale, alianguka akafa. Hofu nyingi ikawapata watu wote walioyasikia maneno yale. Vijana wakaondoka, wakamtia katika sanda, wakamchukua nje, wakamzika. Hata muda wa saa 3 baadaye mkewe naye akafika, naye hana habari na hayo yaliyotokea. Petro akamwambia, niambie, mlikiuza kiwanja kwa thamani hiyo? Akasema, ndiyo, kwa thamani hiyo. Petro akamwambia, ilikuwaje hata mkapatana kumjaribu Roho wa Bwana? Angalia, miguu ya waliotoka kumzika mume wako ipo mlangoni, nao watakuchukua wewe nao. Mara akaanguka miguuni pake akafa. Vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamtia katika sanda, wakamchukua, wakamzika pamoja na mumewe. Hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioyasikia maneno yale. Watu wa Mungu, tunaona hapo Anania na mkewe walipanga kumdanganya Mungu madhabahuni. Dhambi ile iliwaua wote wawili. Baadhi wana tabia hiyo, ndiyo maana unaweza ukafanya kitu ukaona kinakufa, hujarogwa. Madhabahuni si mahali pa mchezo. Pia tunaona madhara ya kuchelewa ibada. Wamama, msichelewe ibadani. Safira alichelewa masaa 3. Laiti angewahi ibadani, angeona mume wake anadanganya, anakufa mbele yake, yeye asingedanganya. Mithali 8 mstari wa 34 hadi wa 36 imeandikwa, anaheri mtu yule ambaye anawahi ibada. Watu wa Mungu, mbarikiwe.